Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumewaita leo hapa ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa lengo maalum. Kama mjuavyo, kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah tunaelekea mwishoni. Zimesalia siku chache kama alivyosema Mola wetu kwamba ni ayyama ma'dudat, yani watu hawakutakiwa kuwa na hofu kwamba labda tutafunga Ramadhani masiku mengi. Hapana, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ni ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Katika mwaka mzima ni siku 29 ama 30 ndio za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuupata mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu 1444 ama wa mwaka 2023. Wengi miongoni mwetu katika Waislamu walitamani na waliomba sana Mungu awafikishe, lakini kwa irada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakujaliwa kupata neema hii, na Mwenyezi Mungu akawajalia neema nyingine ya kutangulia mbele yake. Kwa hiyo sisi tuliojaliwa neema hii ya kubakia tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa pia kuna wale ambao waliutamani mwezi wa Ramadhani lakini mwakuta dhauful hali, hali zao mahmumu, wagonjwa. Sasa sisi kuwa katika afya njema na tukaweza kufunga, tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwezi wa Ramadhani unapokwisha, kilele cha mwezi wa Ramadhani huwa ni sikukuu ya Eid al-Fitri. Sikukuu ya Eid al-Fitri. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza Waislamu wa mkoa wa Mwanza ambao wamejitahidi kupokea maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga, wakaacha kula na kunywa na matamanio yao kwa muda wa siku zote hizi, na mpaka sasa alhamdulillah tunakwenda mwisho. Lakini tumie nafasi hii kushukuru sana kwa namna ambavyo wamejitokeza kwenye darsa mbalimbali za tafsiri za Qur'ani, darsa za mashekhe. Maanake tumeweka utaratibu mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, mashekhe wa taasisi mbalimbali kufanya darasa mbalimbali ndani ya misikiti. Niwashukuru mashekhe kwa kazi hiyo nzuri, lakini niwashukuru waumini kwa kupokea. Lakini pia waumini hawa tuwashukuru kwa namna walivyojitokeza misikitini bila kukatika katika salatu tarawih, ambayo swala hiyo haipatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna wajibu wa kushukuru. Na hapa nilishukuru pia jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Mwanza mpaka tunakwenda mwishoni kabisa mwa Ramadhani. Na unajua ibada za Ramadhani nyingi zinafanyika wakati mwingine usiku, hatuna taarifa mbaya yoyote katika misikiti yetu. Hii ni ishara kwamba jeshi la polisi pia lilisimama vizuri katika kuhakikisha amani. Lakini ile Ramadhani yenyewe huwa ni jeshi la polisi au ni zaidi ya jeshi la polisi, kwa sababu Ramadhani humfanya hata yule muasi, yule mfanya fujo, yule mfanya vurugu akajizuia na kujiogopa yeye mwenyewe. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwemo ndani ya dini hii ambayo pia ina mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maana ya kuwaita leo ni kuwapa taarifa tu kwamba swala ya Eid al-Fitri kimkoa, swala ya Eid al-Fitri kimkoa mwaka huu ni kama kawaida yetu, kimkoa itaswaliwa wilayani Nyamagana, tena katika viwanja vya Nyamagana, Nyamagana Stadium ni kiwanja maarufu, na tunaweka pale katikati ili kumwezesha Muislamu anayetoka upande wote. Maana Mwanza tuna mapote matatu, tuna pande tatu. Kuna ukanda huu unaoitwa ukanda wa Nyegezi, tuna ukanda wa Igoma kwa maana ya Nyakato, tuna ukanda wa airport kwa maana ya Pasiansi, ili kila mmoja wetu katika kanda zetu hizo tatu atakuwa na urahisi wa kwenda kuswali Idi ya mkoa. Na swala ya Idi itaswaliwa kutokana na muandamo wa mwezi. Kutokana na muandamo wa mwezi kati ya tarehe 21 au 22, nikiwa na maana swala ya Idi inawezekana mwezi ikiwa utaandama Alhamisi tarehe 20, basi swala ya Idi itakuwa Ijumaa. Lakini ikitokea mwezi haukuandama katika maeneo yetu na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania akawa hajatutangazia, tutaifuata hadithi ya Bwana Mtume kwamba sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, wa aftiru liruyatihi, fungueni kwa kuonekana mwezi, fa in ghumma alaikum, ikiwa utajikinga mwezi utakuwa haukuonekana, umejifunga haukuonekana katika mukabala wenu, fa akmilu al-idda, timizeni idadi. Kwa utatimiza siku 30 na Idi itakuwa Jumamosi tarehe 22.
Kwa hiyo kaifama yakuni, yani vyovyote itakavyokuwa, tunakwenda mwishoni mwa Ramadhani. Niwapongeze Waislamu wote kwa kutii maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Idi, baada ya kuingia kwenye Idi, tuna jambo muhimu sana ambalo ni vizuri tukaelezana, hasa makhatibu. Na nianze kwa kueleza jambo la umuhimu wa zakatul fitr. Katika masiku yaliyobakia, naomba ndani ya mkoa wa Mwanza tuendelee kuwaelimisha watu kulipa zakatul fitri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, shahru ramadhanu muallaqun baina as-samai wal ardi, kwamba mwezi wa Ramadhani huning'inia kati ya mbingu na ardhi, la yurfa'u illa bi zakatil fitri, haupazwi, haupelekwi, haufikishi unakotakiwa kufika isipokuwa bi zakatil fitri, kwa kulipa zakatul fitri. Sasa ni wasihi mashekhe kuendelea kutoa elimu vizuri ya ulipaji wa zakatul fitri. Na kimkoa, naomba kuwatangazia kwamba kwa mkoa wa Mwanza tumechukua bei yetu ya mchele. Bei ya mchele tumepima ni kati ya 3200, 3000, 2900 na 2800. Tumechukua bei ya kati na kati, kwa maana hata unapompa mtu huo mchele wenyewe uwe mchele safi bora. Tumechukua bei ya 3000. Kwa hapa mjini kati ya wilaya mbili, Nyamagana na Ilemela, tumesema zakatul fitri kwao ni shilingi 7500 kwa kichwa. Kwa hii tumekuwa na maswali mengi tunaulizwa, shekhe, zakatul fitri mwaka huu kiwango chake ni kipi? Kwa yule asiyeelewa, na kwa sababu tunaongea na vyombo vya habari, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanatazama, zakatul fitri ni zaka ya, niweza kusema zaka ya kichwa, ni zaka ya mtu. Yani kila Muislamu ana wajibu wa kutoa zaka, na lengo la zaka hii ni kuisafisha saumu yako kutokana na matatizo madogo madogo, labda ulichupa hapa na pale. Ukitoa hii zaka inasafisha haya madogo madogo. Lakini lengo la zaka hii pia ni vizuri watu waelewa, ni kwa ajili ya kumsaidia maskini. Anasema tu'matu lil masakin, ni kwa ajili ya chakula kwa maskini. Siku ile ya Idi hatakiwi Muislamu yoyote awe mnyonge, kila Muislamu awe na uchangamfu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tulipe zakatul fitri ili maskini nao waweze kupika majumbani kwao na kufurahika ndani ya majumba yao. Kwa hiyo kiwango cha zaka kwa wilaya zetu hizi mbili za Nyamagana na Ilemela ni shilingi 7500 kwa kichwa. Lakini niseme tu kwa wilaya zetu za nje, kwa maana Magu, Kwimba, Sengerema, Ukerewe, Misungwi, hizi naendelea kushauri kwamba wafate utaratibu wa kwamba bei ya mchele katika maeneo yao, tena mchele safi ni kiasi gani, na wanaweza wakasimama hapo walipe kwa utaratibu wa kilo 2.5 kwa kichwa. Na tumesema kwamba unaweza ukatoa mchele kwa maana ya zakatul fitri kilo 2.5 za mchele, ama ukatoa fedha. Na kwa ushauri wetu sisi tumeshauri itolewe pesa, kwa sababu itamfanya mtu aweze kununua mchele na ziada ya mchele. Jambo jingine ambalo nitaka kuongea na nyinyi ili mtusaidie kuwafikishia mashehe, maimamu, tunao mfumo wetu wa ndani na huo tumeshaandikiana, tumeshaelezana na kujuzana, lakini ni vizuri tukafahamu kwamba na umma ufahamu, tumekubaliana kwamba swala ya Idi mwaka huu katika hutuba zote kuwe kuna jambo litakaloongezwa. Yaani mbali ya kuzungumzia umuhimu wa saumu, ucha Mungu, swala ya Idi umuhimu wake, uzuri wake, yanayopatikana mema ndani ya Idi, yaliyopatikana ndani ya Ramadhani na kadhalika. Wito wa BAKWATA mkoa kwa maelekezo ya Baraza la Masheikh BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunataka mambo mawili yaongezwe kwenye hutuba zetu, mambo matatu yaongezwe kwenye hutuba zetu. Nalo la kwanza ni mmomonyoko wa maadili. Kwamba kila khatibu ndani ya swala ya Idi katika mkoa wa Mwanza ajitahidi kugusa mmomonyoko wa maadili, na hasa nalenga masuala kadhaa ikiwemo swala zima la ushoga. Tulilaani, tulikatae, tulipinge, tuwaeleze Waislamu hatari yake na ubaya wake, tuwaeleze Watanzania hatari yake na ubaya wake. Lakini pia tuipongeze serikali yetu kwa kusimama na sisi viongozi wa dini, kwa kusimama na Watanzania katika kulinda mila na tamaduni za Watanzania. Bila kupepesa macho, tuseme wazi juu ya ubaya wa jambo hili la ushoga. Mahusiano ya jinsia moja tuyalaani haya, tuyaseme bila kupepesa macho. Mambo ya usagaji tuyaseme, viongozi wa dini, viongozi wangu. Lakini pia katika hutuba zetu tumeelekeza pia malezi, kwa maana yani iwe zungumzwe maadili kwa ujumla wake kwa muda, yani almuhimu iwe ni message itakayowafikia watu. Wazazi warudi kulea, wajitahidi kukaa na watoto na kuwafundisha watoto. Na kwa zama za sasa wito wetu ni kwamba watoto hawa wasifichwe baadhi ya mambo, tukiwaficha sisi wataambiwa na wengine. Kwa tusitoe nafasi ya wengine kutufundishia watoto wetu. Lakini jambo lingine katika hutuba liguswe japo kidogo ni swala zima la swala tano.
Kwamba kuna tatizo kubwa Waislamu baadhi yao kutodiriki swala tano, na nyote mnajua kwamba swala tano ndiyo dini. Mwenye kusimamisha swala, mwenye kudumisha swala amedumisha dini, na mwenye kuacha swala amevunja dini. Haya yazungumzwe. Na la mwisho ambalo kwa mwaka huu tumeongeza haya mambo matatu ni kuhusu zakatul fitri, kwamba tungetamani kwamba zakatul fitri, no, zakatul mal wa zakatul tijara wa zakatul rikaz, almuhimu zaka kwa ujumla wake. Tumeongeza jambo la tatu kwamba kumekuwa na tatizo, mtu amefikia kiwango cha kulipa zaka lakini halipi na yuko tayari kutoa sadaka. Katika Uislamu sadaka ni jambo kubwa, lakini katika Uislamu zaka ni kitu kingine na sadaka ni kitu kingine. Zaka mpaka utimize kiwango, lakini ipitiwe na mwaka. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Sasa matajiri, wafanyabiashara, watu wenye uwezo, lakini wako wakulima wanaolima, mkifikia kiwango lazima mlipe zaka. Wako wafugaji walipe zaka, wako watu wa madini walipe zaka. Almuhimu tulipe zaka, na tukilipa zaka manunguniko yaliyopo katika Waislamu yataenda kupotea. Kwa usia wangu na wito wangu kwa makhatibu, haya mambo matatu katika hutuba zetu yaguswe: swala la mmomonyoko wa maadili na malezi kwa ujumla wake, lakini swala zima la sala tano, umuhimu wake na namna ya kuidumisha, na swala la tatu ni swala la zaka kwa ujumla wake. Haya maelekezo tunayotoa ni kwa kufuatia maelekezo ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ndio mlezi wetu, na yeye maelekezo yake ni kuona mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla inasimama kwenye dini kisawasawa, lakini tunawasimamia Waislamu na kuwahudumia Waislamu, na sisi tunamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Baraza la Idi litafanyika hapo hapo viwanja vya Nyamagana. Kama nilivyowaambia, swala ya Idi tutaiswali saa 2 kamili pale Idi kimkoa wa Nyamagana itaswaliwa saa 2 kamili. Saa 3 kamili tutaanza baraza la Idi, na tunafanya muda ule wa asubuhi kwa sababu baraza la Idi kitaifa linafanyika Dar es Salaam, na kwa taarifa tulizonazo mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na siku hiyo huwa tunapata fursa ya kupata hutuba ya Mufti ambayo ni muongozo kwa muda wote tena mpaka Ramadhani ijayo. Lakini tunapata hutuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tumeona ile saa 9 saa 10 Waislamu wote wawe kwenye runinga zao kwa ajili ya kutazama baraza la Idi kitaifa. Na sisi mkoa wa Mwanza baraza la Idi litafanyika asubuhi baada ya swala, na mgeni rasmi wa baraza letu la Idi kimkoa hapa Mwanza mwaka huu ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Adam Kigoma Ali Malima. Baada ya swala ya Idi tutakuwa na jambo hapa mkoani Mwanza, na hili jambo linafanyika huu utakuwa mwaka wa 4. Ni jambo linaitwa usiku wa ndoa. Tumeona Waislamu hawa wamefunga, wamefanya ibada, wamekesha, lakini ni vizuri basi kama baraza tuendelee kuwapatia pia mapumziko, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada, imarishe dunia yako kama utaishi milele, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada, uimarishe akhira yako kama utakufa kesho. Mawili Mtume anasema imarishe dunia kama utaishi milele na uimarishe akhira kama utakufa kesho. Sasa katika haya mawili tutakuwa na usiku wa wanandoa. Tunawaalika wale wote ambao wanatamani hiyo siku wafike, na shughuli hiyo itafanyikia pale New Mwanza Hotel, na tunataka waje watu wenye ndoa, kwa maana pale tumeandaa mashehe, madoktori ambao wataelezea mambo ya kindoa, na hasa ukiangalia kwenye mambo haya mmomonyoko wa maadili, tunataka ndoa irudi kwenye thamani yake. Watakuwepo watu wazima wataeleza ndoa wao zamani ilikuwaje, sasa ikoje, tumekosea wapi mpaka hali hizi zinatutokea. Itakuwa ni shughuli nzuri hivi, lakini itahitaji utaratibu fulani. Kwa hiyo ni vizuri ufike BAKWATA mkoa, na wako watu wawili tumewateua, Ustadh Bakarani na Ustadh Taha, hawa wanasimamia. Kwa yote yule mwenye kuhitajia kadi, kuna utaratibu maalumu ambao umewekwa tufike pale. Hayo ndio ambayo nimeona niwaiteni leo nizungumze nanyi, lakini nirudie tena shukrani zangu kwa jeshi la polisi kwa namna utulivu ulivyo. Nirudie tena shukrani zangu kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza kwa namna walivyosimamia mambo na mkoa wetu umeendelea kuwa tulivu na mpaka tunakwenda kumaliza Ramadhani tukiwa tulivu sana. Lakini niwashukuru sana sana maimamu na mashekhe. Maelekezo tuliyoyatoa, maelekezo ya mambo mawili yale, lile la kumuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya misikiti yetu kwa muda wa somo ya Ramadhani imefanyika vizuri sana. Kwa taarifa nilizonazo, maombi hayo yamefanyika.
Lakini lile elekezo la kufanyia dua nchi yetu idumu katika amani na idumu katika utulivu nalo limefanyika kwa ufasaha mkubwa. Ombi langu maombi hayo yaendelee kwenye Idi, lakini pia yaendelee na masiku baada ya Ramadhani. Almuhimu tunachotaka ni uimara wa rais wetu, uimara wa serikali yake, uimara wa nchi yetu, lakini amani na utulivu kudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika mwishoni mwishoni mwa Ramadhani atuwezeshe kuimaliza, tuidiriki swala ya Idi vizuri, tufurahikie Idi, lakini katika hali ya utulivu, amani. Na tutapokwenda kusherehekea, basi niwaombe sana wazazi kushereheka na watoto, kukaa na watoto wao bila kuwaruhusu kwenda kwenye maeneo ya kumbi ambazo labda zitawachafua, wanaweza wakaingia likatokea jambo la hatari. Almuhimu kila mmoja awe makini na mwanae, na kwa sasa tunatakiwa kuwa karibu sana na watoto wetu. Tufurahi, lakini tuhakikishe mafuraha yetu haizidi kipimo, ikaharibu labda amani, ikatuletea majanga na kadhalika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.